Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Ernest Daniel Malanya ambaye ni mbunifu lakini pia ni mhitimu ambaye nimesoma VETA na kupata ujuzi katika fani ya welding and fabrication, na baada ya kuhitimu mafunzo yananisaidia katika kuendeleza shughuli zangu za ubunifu. Kwa navumbua na kuunda vitu vya aina mbalimbali, niseme ubunifu ambao nimevumbua, na lengo la ubunifu ni kwa ajili ya kusaidia kupatikana kwa vifaa vinavyosaidia kurahisisha mchakato wa kufundishia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, ili wanapofundishwa elimu ya mfumo wa jua na sayansi ya anga wanapata vifaa wezeshi vinavyowawezesha kuona uhusiano kati ya jua na sayari na tabia mbalimbali za mvutano angani na kadhalika. Kwa mfano, hii inawakilisha ni jua, afu zilizo pembeni hapa inawakilisha sayari. Mfano, sayansi inasema kwamba kuna mvutano kati ya jua na sayari. Sasa tunapomfundisha mwanafunzi kwamba kuna mvutano kati ya jua na sayari kwa elimu ya nadharia tu ni maelezo, inakuwa ni ngumu kwake kuweza kuamini kama kweli kuna mvutano kati ya jua na sayari, lakini hii teknolojia inamwezesha mtoto kuweza kuona moja kwa moja kama kweli kati ya jua na sayari kuna mvutano. Mfano, hii sayari imekaa hapa, unaona nikisukuma hivi inakuwa inatengeneza mzunguko wa kulizunguka jua, lakini nikitoa hapa ilipo katika pointi yake ni nukta ya ubiti, ukiweka mbali na jua kama hapa nikiachia, mtaona inatengeneza mvutano hapo. Hii sayari kwamba inatupa taarifa kwamba hii tabia ya mvutano kati ya jua na sayari ndio inawezesha dunia tunayoishi inakuwa haiwezi kupotelea angani. Lakini vile vile kama kuna mvutano kati ya hili jua na hii sayari, ni kwa nini hii sayari ipovutwa kutoka huku ikaja mpaka hapa hivi imepoa mpaka ijaje kuligonga hili jua? Tunaweza kuthibitisha kwamba kuna kani nyingine ya msukumano ambayo inajitokeza kati ya jua na sayari. Pale sayari inapovuka kutoka kwenye obiti yake iende upande wa jua, inasukuma kwenda mbali. Kwa hiyo kifaa kinawezesha kuonyesha matendo ya aina mbalimbali ya mfumo wa jua kama tabia za mvutano, uhusiano kati ya sayari na sayari, kupatwa kwa jua, majira ya mwaka na mambo mengine yote. Na hii teknolojia imepitia mchakato mbalimbali nikishirikiana na mamlaka za serikali ikiwemo Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na mamlaka ya VETA. Tumeweza kufanya maboresho ya teknolojia na kuiendeleza mpaka hapa ilipofikia. Hatimaye serikali imeweza kuidhinisha kama mtaala wa kufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Huu ni mtaala ulioidhinishwa na serikali kwa ajili ya shule za msingi na huu ni mtaala ulioidhinishwa kwa ajili ya shule za sekondari. Na hii mitaala imeidhinishwa baada ya miongozo kuandikwa, vitabu vimeandikwa hivi hapa. Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Taasisi ya Elimu wamepitia, wamejiridhisha kwamba miongozo iko sahihi. Hivyo serikali imetoa kibali kwamba hii teknolojia izalishwe kwa wingi tuweze kuzifikisha shule kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kujifunza. Kwa hiyo rai iliyopo ni kwa sasa hivi teknolojia imeshakamilika mpaka hapa ilipofika, lakini natoa rai kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi pia, watu binafsi, mashirika, hasa mashirika yanayohusika na masuala ya sayansi au mambo ya elimu, wajitokeze waweze kuangalia teknolojia kwamba tushirikiane kwa ajili ya kufanya uzalishaji mkubwa ili kukidhi mahitaji ya soko, kwa sababu soko ni pana, limetolewa vibali mtaala ni kwa ajili ya shule za msingi na sekondari nchini kote. Lakini hii teknolojia kama mnavyoiona hapa ni teknolojia mpya, haipo popote duniani. Kwa hiyo soko sio la ndani ya nchi tu, ni pana, ni dunia nzima. Ina maana kwamba itakapokuwa imefikia hatua kuweza kuzalishwa kiwandani, itasambazwa kote duniani. Kwa hiyo natoa rai kwa watu ambao wanaweza kuangalia kama hii ni fursa ya biashara, wajitokeze, tuwekeze kwenye teknolojia kwanza. Inatupa sifa kubwa sana kama Tanzania kuanzisha teknolojia kama hii ambayo kwamba ilikuwa haijavumbuliwa kokote duniani. Ni jambo kubwa. Nashukuru sana ni. Mimi ndio mvumbuzi wa hii teknolojia na nilivumbua toka mwaka 2005. Lakini Nilifanya jitihada kwa muda mrefu sana, sikuweza kufanikiwa hadi mwaka 2012 ndo nianza kupata matumaini baada ya serikali kupitia mamlaka ya VETA kuanza kuniunga mkono kwenye teknolojia na kunisapoti katika kuiboresha. Lakini mafanikio makubwa nilianza kuyapata mwaka 2016, na nitumie nafasi hii kuwa mwazi kwamba sehemu kubwa sana ya hii teknolojia ilianza kupata ni mwangaza baada ya Mheshimiwa Mama Samia, Mheshimiwa Rais Samia. Kipindi hicho alikuwa makamu wa rais, alitembelea banda la VETA tukiwa kwenye maonyesho 88 mkoani Lindi. Aliona hii teknolojia ilikuwa katika mazingira, yani ilikuwa bado haijatengamaa, lakini alivutiwa sana, akanipa pongezi. Ile hali ya kunipa pongezi ilinitia moyo, hali ambayo iliona kwamba kwa sababu alikuwa amepita kwa haraka. Nikaamua kuandika barua kwenda ofisi ya rais kuomba msaada na msukumo zaidi ili hii teknolojia iweze kuboreshwa. Nashukuru ofisi ya rais ilipokea barua yangu na kuifanyia kazi, ambapo kwamba hii swali likabidhiwa kwa mshauri wa rais ambaye alikuwa anamshauri katika anasimamia masuala ya elimu. Kutoka ofisi ya rais nilipewa mwongozo kwenda Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia na Mamlaka ya VETA, ambapo serikali ilitengea fedha bajeti shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kuboresha hii teknolojia. Lakini nikapewa tena msaada awamu ya pili kwa ajili ya kuandika miongozo hii ili niandike vitabu, kwa sababu taasisi ya elimu ilikuwa imeshauri kwamba niandike vitabu ambavyo vilikuwa miongozo kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo niliweza kukamilisha miongozo baada ya kupata msaada tena kutoka COSTECH, na nikaboresha zaidi kuagiza hivi vifaa. Nilivyoagiza baadhi ya sumaku niliagiza kutoka China, nikafanya ndio kazi imefikia hapa, hatimaye nimeweza kupewa mtaala na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa ujumla kwa ushirikiano, lakini pongezi kubwa sana nimwelekee Mama Samia kutokana na hali ya kunitia moyo. Na pamoja na hapa nilipofikia, bado natoa rai kwa taasisi, watu binafsi, serikali pia kwa ujumla, waangalie namna gani ya kuweza kunipa ushirikiano ili niweze kufikisha sasa sokoni kwa kuzalisha kwa wingi zaidi. Hitaji lililopo ni kubwa sana kwa sababu mwaka 2021 baada ya kukamilisha maboresho nilikuwa nimepewa na serikali, nilipewa vibali kupitia mamlaka ya VETA na Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuifikisha shuleni kwa ajili ya majaribio, ambapo kibali nilipewa kwa ajili ya kufanya manispaa Ilala mkoani Dar es Salaam na manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo nilienda kufanya majaribio ya kufundisha kutumia teknolojia. Hivyo kulikuwa na uhitaji mkubwa, wanafunzi walipokea kwa hamasa kubwa sana na walimu, hali ambayo kwamba walikuwa wanahitaji teknolojia idhalishwe kwa haraka iweze kuwafikia. Lakini kusema ukweli, kwa sasa hivi nimekwama kutokana na kutokuwa na fedha ya kuingiza sokoni kufanya uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo bado naendelea, nahitaji msaada na msukumo ili niweze kufikia hilo lengo la kuweza kuingiza kufanya uzalishaji mkubwa. Na jambo zuri ni kwamba hii teknolojia, yani haina teknolojia ngumu sana au teknolojia ambayo ina gharama kubwa sana, ni so haina gharama kubwa katika uzalishaji teknolojia, lakini nafuu sana kwa sababu inatumia sumaku tu ndo mada ya msingi. Na sumaku kama ni viwanda vinavyozalisha sumaku zenye ubora vipo. Kwa hiyo kilichobaki kwamba nipate tu msukumo ili niweze kupata mtaji ambao utawezesha hii nichukue niende niingie au nifanye makubaliano na kiwanda kwamba kio kinazalisha mimi nachukua na kuweza kutafutia masoko. Yeah. Okay.
Labda mimi nina swali hapa.
Naam.
Umesema kwamba hii teknolojia
Sijaweza kufanikisha kuiuzia shule kama kifaa ni kwa ajili ya kuwaachia ili waweze kukitumia, kutokana na kwamba kutokuwa na vifaa vya kufanyia uzalishaji. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba isipokuwa nimekuwa nikipokea mialiko kwenda shule mbalimbali, hasa shule za private. Toka mtaala umetoka mpaka sasa hivi nimefundisha shule 4 za private, za msingi 3, za sekondari 1. Lakini kwa shule za sekondari sijafanikiwa kutokana na kwamba miongozo ya serikali, wakuu wa taasisi za shule na wakuu wa shule wanasema serikali kwamba imetoa miongozo kwamba elimu ni bure.
Kwa mimi napopeleka teknolojia shuleni kwa ajili ya kufundisha wanafunzi shule za sekondari za serikali, napata kikwazo kwamba wanafunzi wanashindwa kulipia kwa sababu wakuu wa shule wanataka niwe na kibali kutoka idha wizarani au kwa maafisa ya elimu mikoa, ambacho kiniidhinisha kwamba wanafunzi walipie hiyo project, ili kwamba kila mwanafunzi kama atalipia ni 200 200, lakini lazima serikali iidhinishe kwamba hayo malipo yametolewa kibali, lakini hicho kibali bado sijakipata. Kwa nipo katika utaratibu wa kuishirikisha serikali niombe hicho kibali kupitia kwa maafisa elimu mkoa, lakini cha msingi sana natarajia kwamba nimtafute waziri wa elimu niweze kumuelewesha hali halisi, kwa sababu waziri wa elimu aliyepo kwa sasa hivi teknolojia naamini kwamba hajawahi kuiona. Kwa hiyo nahitaji kwamba nimtafute, nimuonyeshe teknolojia na nimuonyeshe malengo ambayo nimeyafikia kwa sasa hivi, nimuombe hicho kibali. Mtaala umetoka, lakini huu mtaala walimu wanasema huu ni mtaala sawa, umeidhinishwa na serikali, lakini sio kibali kinachothibitisha kwamba unatakiwa wanafunzi walipie. Lakini kwa shule za private hawana shida, wanalipia kwa sababu wao wanakuwa wanajitegemea. Wanategemea utawala shuleni kwamba ila kwa serikali mpaka wapate miongozo kutoka mamlaka za juu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.